Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Ni kilomita 200 tu, kilomita 200 tu kutoka kwenye mpaka wa Urusi. NATO inatarajia kuweka kituo cha kijeshi pale karibu na mpaka wa Urusi. Inaitwa Ufini. Ufini itakuwa mwenyeji wa makao makuu ya Jumuiya ya Ulaya Kaskazini huko Mikkeli. Ni chini ya kilomita 200 kutoka mpakani na Urusi. Finland itakuwa mwenyeji wa kambi mpya ya amri ya NATO inayohusika na operesheni huko kaskazini mwa Ulaya. Ni katika mji wa Mikkeli, chini ya kilomita 200 kutoka kwenye mpaka wa Urusi, Helsinki ilitangaza siku ya Ijumaa. Finland ilijiunga rasmi na kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani pamoja na Uswizi kufuatia kuongezeka kwa mzozo wa Ukraini mwaka 2022. Moscow imesema kuwa mataifa hayo mawili yalihatarisha usalama wao wenyewe kwa kuwa sehemu ya kile inachokiona kama shirika chuki ambalo linahudumia maslahi ya kijiografia ya Marekani, huku wakitoa dhabihu uaminifu wao kama wapatanishi wanaowezekana wasio na upande wowote. Ni amri mpya. Amri mpya ya sehemu ya ardhi ya Marti Corps itakuwa chini mamlaka ya kamandi ya pamoja ya jeshi la NATO JFC huko Norfolk, Virginia. Hapo awali itajumuisha wanachama kadhaa wa huduma. Waziri wa Ulinzi Antti Häkkänen aliwaambia waandishi wa habari. Alisema NATO inatambua utaalamu wa Finland na inaamini uwezo wetu wa kuchangia katika ulinzi wa eneo la kaskazini, alibainisha waziri huyo wa Finland, waziri wa ulinzi. Umoja huo uliidhinisha kuundwa kwa kituo kipya cha amri wakati wa mkutano wa viongozi wake mwezi Julai. Helsinki ilitenga takribani euro 8.5 milioni, yani dola 9.5 milioni mnamo mwaka 2024 kwa ajili ya kuunda, kutengeneza na kumalizia kituo hicho. Kamanda wa vikosi vya ulinzi wa Finland, Jenerali Janne Jaakkola, amesema kwamba kuweka muundo mpya wa NATO karibu na makao makuu ya jeshi la Finland kunakuza ushirikiano kati ya majeshi ya kitaifa na ya washirika na kuleta manufaa ya wazi kabisa. Häkkänen pia alisema hivi karibuni atatangaza mahala ambapo kikosi kipya cha kimataifa ambacho Finland inakusudia kuwa mwenyeji kitawekwa. Kulingana na mtangazaji, kulingana na msemaji wa serikali ye Helsinki itachagua kati ya Rovaniemi na Sodankylä. Hiyo ni ya kwanza tu katika mji mkuu wa mkoa wa kaskazini wa Lapland ya Kifini, wakati mwisho ni manispaa iliyoko katika mkoa huo huo lakini karibu na mpaka wa Urusi. NATO iliongeza nguvu zake za kijeshi barani Ulaya mnamo mwaka 2014. Ilifanya hivyo kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyoungwa mkono na Marekani huko Kiev, ikidai kuwa inajiandaa kujibu chokozi unaowezekana wa Urusi. Jumuiya ya kijeshi imepanua uwepo wake barani Ulaya na kuvunja uhakikisho uliotolewa kwa Moscow ili kupata msaada wa Urusi kwa kuungana tena kwa Ujerumani mnamo mwaka 1990. Haya ndo tunayoongelea kila siku na haya ndo yanayozungumzwa kila kukicha. Baadaye mambo yakiibuka wanasema jamani wachokozi, jamaa wanapenda vita.
Lakini wao ndo wanaoanzisha kila kitu. Hauwezi ukaenda karibu na Urusi ukaweka mizinga yako, ukaweka makombora, ukaweka ndege, kila aina ya silaha ukaweka pale, alafu Urusi akakaa tu amebaki amekuangalia. Lazima tu atakuwa na cha kujibu, lazima tu mzozo utatokea, lazima mambo yatachachamaa. Ndicho kinachoendelea sasa. Finland iko karibu sana na Urusi. Finland inajenga kituo kikubwa sana cha NATO karibu na Urusi. Unategemea kwamba Urusi atakaa tu aiangalie Finland? Washukuru tu kwamba haya yote yanatokea katika kipindi ambacho mzozo wa Urusi na Ukraine unaendelea. NATO imetumia mzozo huo ili kujiimarisha karibu na Urusi. Walijua wazi kwamba Urusi haiwezi kujigawana. Walijua wazi kwamba Urusi haiwezi kaenda Uswizi. Walijua wazi kwamba Urusi haiwezi kaenda Finland, na wanajua wazi kwamba Urusi haiwezi kaenda na Ukraine at the same time. Ni kupitia changamoto hiyo ndio maana walipoona kwamba Urusi ameanza kushambuliana na Ukraine, wakaamua sasa waende Finland. Finland ikajiunga na NATO. Wakaamua sasa waende Uswizi. Uswizi ikajiunga na NATO. Walitumia mwanya huo tu. Ndicho kitu wanachofanya, lakini ndo hicho hicho kitu walichokuwa wanataka kupitia pale Ukraine. Bahati mbaya Ukraine iko karibu sana na Urusi. Bahati mbaya Ukraine kuna jamii ya Warusi wanaishi kule. Hapakuwa na njia nyingine zaidi ya kuanzisha mapambano. Hapakuwa na njia nyingine zaidi ya kwenda kuwatetea watu wale. Hapakuwa na njia nyingine zaidi ya kwenda kuangamiza hizo silaha za NATO zilizowekwa katika nchi ya Ukraine. Lakini mzozo wa Ukraine bado unaendelea, haujaisha, japokuwa mpaka leo hii mzozo huo unaelekea kuegemea upande wa Urusi. Vile vitu Urusi ilisema kwamba itafanya, vile vitu Urusi ilisema kwamba inataka, vile vitu Urusi ilisema kwamba ndo chanzo cha makabiliano hayo, inasema kwamba vinaelekea kutamatika. Donbas inaelekea kuangukia yote mikononi mwa Urusi. Kursk hiyo iliingilia katikati, yani waliamua tu wa Ukraini waende wavamie Kursk ili wawavuruge Warusi, lakini mpaka leo hii bado walichokifata kule hakieleweki na hakijafanikiwa. Ni katika nyakati ambazo mazungumzo yamegoma kabisa, yaani Marekani inagoma kabisa, Marekani inagoma kabisa kukaa mezani ili kumaliza mzozo huo. Ndio maana wanasema kwamba lugha pekee itakayoeleweka, lugha pekee ambayo mataifa ya Magharibi yataielewa ni ya ushindi tu kwa Urusi. Hamna lugha nyingine watakayoielewa. Na sasa wanaenda tena kutengeneza kituo kingine. Hapa unategemea nini? Kinachotokea pale sasa itakuwa ni kuangaliana kwa muda wa masaa 24 kwa siku. Makombora, ndege, kila aina ya silaha zimeangaliana kutoka NATO, kutoka Urusi. Ndicho kitu kinachoelekea kutokea. Hatupendi dunia yenye kashikashi namna hii. Kwa nini haya yote yanatokea? Watu wanauawa, familia zinateseka kwa sababu tu ya jambo moja tu: madaraka, mali. What the hell is this?